Yameenea sharqan wa gharban, na lengo ni kutia nuru ya Mtume kwenye vipenzi kwa Mtume. Ndiyo Sheikh Muhammad bin Ali katika kutueleza alisema, bika fadha nuru fi qulubi ahibati, wewe umemulika nuru kwa zipenzi zako. Alimulika ile nuru ikaenea sharqan wa gharban, ikasikilia mpaka Kongo, ikasikilia mpaka South Africa. Sheikh Abdullah Bakathir alipokwenda South Africa ameyakuta kule. Nazungumza Sheikh Abdullah Bakathiri na ameyakuta kule, yamekutwa India, yamekutwa kila mahali, kwa sababu elimu ndio ilopeleka maulidi. Sheikh katika wanafunzi wake ni Said Abdullah Shatiri. Huyu ndo alianzisha Ribat Tariq, ambayo kwamba wanafunzi wake wakitiwa kwenye jahazi moja hujaa jahazi, wamekwenda sharqan wa gharban, na hususan pande za Indonesia na Malaysia na kila mahali. Katika wanafunzi wake ni Said Salim bin Hafidh. Said Salim bin Hafidh aliwahi kuja hapa wakati wa Sheikh Lamini, aketi kwa Sheikh Amir. Sheikh Amir alikuwa ni imamu msikiti wa Nuru. Katika wanafunzi wa kina Said Abdullah Shatiri alipelekwa Ribat Tariq. Basi akaja Alwalid anaambia tuingia saa 4 asubuhi kwake yeye, twasoma Sabilul Intikari, iwalia kila ibara, iwalia mpaka dhuhuri. Rajulun adhim adhim adhim. Yeye Habib al-Habshi ilikuwa namna hii, alikuwa kukaa ni mtu wa kulia sana, na ilikuwa ni mtu anatasamuhi ya mwisho. Dua yake qiyamul layl siku zote, akiinua mikono akisema, ya Rabb, wasamehe wote walionikosea, ya Rabbi wasamehe, akiripiti akiripiti watu waliokosea yeye ambao hawajui. Huyu mtu alipata makao makubwa sana, na maulidi yake, moja katika wanafunzi wake ni Habib Mansur, mwanachuoni mkubwa sana katika mashehe wa Habib Saleh. Ukisikia Mwenye Mansabu, basi Mwenye Mansabu asema hasha hata kifahari, ila kadiri hadhari ina ukuu wa siri. Habshi alimwambia Seuni akiondolewa yako riadha na jawa ni badala amepoa na Mola wake Karima. Basi nenda uwezako, safi sana moyo wako, na Habshi kuko hoko hoko, rehemaye utaiona. Haya ni maneno ya Mwenye Mansabu alipokuja kutoka Hadramuti, akamwambia Abu Saleh, hakuna tena masala kunaambia kuni shekhe lako, manake alimwambia, alimtolea salamu lilwaladi saleh alladhi atahu hil min ghairi kail. Akasema Habib Saleh amsifu Habib Ali al-Habshi, amsifu Habib Saleh namna hizi, kisha mimi niseme ni shekhe la Habib Saleh. Habib Saleh alipata makamu makubwa sana katika watu ambao kwamba waliotaalakiana nao. Ametaalakiana na ahlu sufi wote, Said Ahmad Badawi ya Tanta, mpaka kijana chake akamwita Said Ahmad Badawi, lakini mbele ya Habib Ali al-Habshi hakuna.
Ile ardhi alopewa ikiitwa Dari ya Mtanga, yeye akaiita Riadha. Riadha kunasibiana na riadha ya Habib Ali al-Habshi. Kila kitu kifanywacho riadha kutoka saa 10 za alfajiri, ulaji wa saa 10 wa kabla ya swala na baada ya swala, na nyuradi zote zile ndizo muradi ambazo zikitolewa wakati wa Habib Ali al-Habshi. Magharibi ni vile vile. Mwenyewe Habib waliwahi kuingia moto nao wakati wa Habib Saleh, moto mkubwa sana, mji mzima wakati watu wote wakaja riadha. Habib Saleh akatoka akaamrisha ipandishwe bendera ya Habib Ali al-Habshi ambayo ndio hii. Hii ndio bendera hasa, ikapandishwa. Akainua mikono Habib Saleh akaomba, basi moto haukuingia tena riadha. Kwa wale watu wa kiamu waliona moto kila mara, kuingia moto kila baada ya mara, lakini riadha haudai. Ni kwa sababu kuna rijalu salihin, kuna zigogo ambao kwamba wamebeba hii bendera. Mzee Alwalid aliiweka, hakutaka kuitoa kabisa, kuchelea isije ikapotea. Lakini nimepata ishara ya kuwa niionyeshe bendera hii ile ambayo kwamba Habib Saleh mwenyewe aliiweka kuonesha ile, na alikuwa mtu akiitwa Munifu. Wakati ule kulikuwa safari ni siku 14 kutoka Hadramuti mpaka huko. Akifika yule Munifu auliza, kulitokea kitu gani hapa kikubwa? Akamwambia kitu kilichotokea ni moto. Munifu alikuweko kwa Habib Ali. Habib Ali ameketi, ametoka na vumbi la majivu, asema mimi natoka kuzima moto kwa Habib Saleh. Lahumul bushra fil hayati dunya wa fil akhirah. Mwenyezi Mungu akasema hawa wana bishara, lahumul bushra fil hayati dunya. Ikiwa qala alladhi indahu ilmu min alkitabi, yule ni mtu mfuasi wa Suleiman. Mfuasi wa Suleiman alileta arishi papa hapa kabla an yartadda ilayka tarfuka. Je, mfuasi wa Mtume? Je, mfuasi wa Mtume? Kwa hivyo hawa ni watu ambao kwamba wamefanya wamemtumikia Mwenyezi Mungu. Habib Ali al-Habshi amelelea watoto, alikipenda watoto na akipenda darsa. Darsa yake Masjidul Hanbal akisomesha saa 8 za usiku mpaka alfajiri siku zote. Pia muleni kwake kitu cha kawaida. Na wale ambao waliotukua makarimul akhlaq kama Said Ahmad bin Smith, katika mashehe zake wa Fathi ni Habib Ali al-Habshi. Alikuwa na yeye amechukua kweli kweli. Safari moja Said Ahmad bin Smith alikuja kutukana Forodhani mbele za watu, Na bwana mmoja akamwambia, nyinyi masharifu ndivyo mlivyo, toa pesa zangu hivi. Akamtukana kweli kweli. Mmoja akawa mkali, akubala mwache, akamchukua akamwambia twende nyumbani. Akaenda nyumbani, akafika akamwambia, na lau kama ungeniambia kwa uzuri ningalifurahi na wale wanafunzi wako wangalifurahi. Basi yule bwana alikula kibati cha Mwenyezi Mungu kibaya sana. Man adha li waliyan faqad adhantuhu bil harbi, msicheze na mawalii. Na ndio wasia Alwalid alipewa na Habib Umar bin Sumaiti, alimwambia kuwa na husnu dhanni, kila umuonaye muone ni mtu mkubwa sana, usimdharau mtu. Na vile ndivyo hali alivyokuwa mzee, saa zote akitabasamu na watu, saa zote akiwa watu wakiona raha wakimwona. Akiingia mahali ilikuwa ni zinatul majalis, ile haiba yake ilikuwa kubwa, bali ukarimu wake. Alwalid ilikuwa ikiwa kuna mtu amekufa katika watu ambao kwamba hawajua vizuri, basi atasimama kwenye mazishi asimamie kila kitu, mpaka chakula cha nyumbani kula atatoa yeye. Alikuwa ni mtu karimu, ni mtu wa kupenda watu. Aliyapata yale kwa sababu ya Habib al-Habshi. Habib al-Habshi ilikuwa Muumini mmoja asema Habib wal-Habshi mustahar tukrim jamii al-wufud, alikirimu watu umma. Iliposoma maulidi yake makubwa ya Simtud Durar katika Taji la Araisi imeelezwa namna gani akawaambia watu lakum bushra al-ijabati wal qabuli min al-maula biwasitati rasuli daa fasajabtu wa badartu ila al-fadli al-jazili. Akiwakurubisha wageni, akipenda name alipata misukosuko, alifanywa mpaka sihri, ikawa watu hawezi tena kutoka, misukosuko ikawa ni mikubwa. Kisha mwenyewe akasema gulu Ali bin Muhammad rabbuna kad shafa Ali idha kad marid shafahu fi'lu sala la'alla dhaka shifa min sirri mulatqa al-jiba fi tisr wa fi wad'i sirri al-ubudiyya. Pale napoweka kitu paa langu la uso, niwekapo paa la uso pale huo ndio penicillin, ndio sindano ya kupoa. Huyu ndio Habib al-Habshi, lazima tumuigize. Asema itakuwaje wewe ni mtu wa tariqa huinuki usiku, hujawa mtu wa tariqa, lazima uwe qiyamul layli, ni lazima kwako. Je, wewe una nyuradi? Je, wewe katika kutoa katika kuomba waomba, wasoma Qurani? Hizi ndio siri zote ambazo ziko. Na yeye huyo ameyapata wapi? Wajua walikuja watu wengi kabla yake yeye, ikawa sasa akatangaa. Yeye Habib Ali al-Habshi alisoma kwa Abu Bakar al-Attas, yule ambao tumesoma hapa Kabiru Ras, muridu nala ma yarju yujibu inda ma yadu wa ruhu indana dawar. Huyu ndio shekhe lake. Shekhe lake amwambia, ya Ali kuntu nar'aku anta fi batni ummik, sisi kwa kulea wewe na wewe uko kwenye matumbo ya mamako. Kisha na huyu Abu Bakar al-Attas alimsoma kwa Hasan bin Saleh al-Bahri, na huyu alisoma kwa Umar Bin Sagaf bin Muhammad Safi, na huyu akasoma kwa Alwi bin Muhammad al-Jufri, na huyu akasoma kwa bwana mkubwa kabisa Ahmad bin Zaid al-Habshi, yule mwenye Risala al-Jamia, na yeye huyu alisoma kwa Maulana Al-Habib Abdullah bin Alwi Al-Haddad, na yeye huyu akasoma kwa Muhammad bin Ali Sagaf sahib Makka, na yeye huyu akasoma kwa Abdullah bin Ali sahib al-Wahb, na yeye akasoma kwa Ali bin Abu Bakar Sakran, na yeye akasoma kwa Abdullah al-Aidarus, na yeye akasoma kwa Abu Bakar Sakran, na yeye akasoma kwa Abdurrahman Sagaf, na yeye akasoma kwa Muhammad bin Ali Maula Dawila, na yeye akasoma kwa Ali bin Alwi, kisha kwa Alwi, kisha kwa Faqih Muqtada Muhammad bin Ali sahib al-Mirbat, kisha akasoma kwa Ali Khalil Asad. Ikaendelea nasaba yake mpaka kwa Mtume. Utaona kwamba hizi elimu tunazosoma sisi tunazichukua kutoka kwa mashehe zetu mpaka mashehe zetu mpaka kwa Mtume. Watu watuoneshe mashehe zao. Qul hatu burhanakum in kuntum mu'minin, leteni burhani zenu. Pengine utasema mtu wa kwanza, wa pili, wa tatu kwa jahazini. Hakuna. Hawa ni nyumba ya Mtume, na Mtume asema inni tarikum fikum thaqalain kitabullahi wa itrati ahla baiti ma in tamassaktum lan tadillu min ba'di abada. Mkishikamana nazo hampotei. Habib al-Habshi ameata watoto, amemwata Muhammad bin Alwi ambaye ndio shehe lake Sagaf, Sheikh Said Abdul Qadir Sagaf, na leo ndio hauli yake. Huyu katika watu ambao kwamba mashallah alienea sharqa wa gharba. Babake akaambiwa kusikia kile kasida, anasema ya Sagaf hariki tabla ya Sagaf, akiambiwa babake Abdul Qadir Sagaf, katika wanafunzi wa Habib al-Habshi. Hariki tabla ya Sagaf ni yeye Said Ahmad. Alikuwa kisa watoto wapotea wale watoto hawa wakufa, watoto wawili wamekufa, akawa watatu, akamwendea akamwambia, Habibi, nazaa mtoto bwana, sasa naogopa kumwita Abdul Qadir, nimezaa wawili wamekufa, ambaye mlete atakuwa Abdul Qadir. Akamhanaki yeye, akampa ulimi, akamlakinia yule kijana, akamwambia huyu atashika mahali pa Said Abdul Qadir Jilani. Yule bwana wamesikia pale waliosikia, hata yule kijana akainukia aya min ayatillah, kila asomacho chaingia, ameshuka kwa mashehe wote. Yule shekhe wake wa mwanzo Ali bin Muhammad Bakathir alikuwa na bidii na yeye ya kumhifadhisha, amemhifadhisha qiraa saba kwa Qur'ani. Watu soma qiraa kimoja tukastaajabu, yeye alisoma qiraa saba, mbali elimu alizozipata akaendea sharqan wa gharba. Amesoma kwa Muhammad, amesoma kwa Abdullah, kwa Hussein bin Abdullah. Huyu Abdullah ni mtoto Habib Ali al-Habshi. Amesoma kwa mtoto wa Aidarus bin Umar. Aidarus bin Umar katika mashehe wakubwa Habshi. Basi mtoto wake amemsomesha Abdul Qadir. Basi Abdul Qadir akatembea kote. Safari moja Abdul Qadir amekwenda kumzuru Said Abdul Qadir Jailani. Akifika Idi Ghafir keti kando pale, toa tarakaya akaketi. Ile hafla yaendelea, yule sahibul maqam akamuona mtu akamwendea, akamwambia, ayuha imam, mahali pake ni pale kwenye mimbar. Vipi? Akamwambia, mimi jana usiku nimemuota Said Abdul Qadir Jailani anaambia atakuja kijukuu changu mahali pake ni pale, na nilikuona kwenye mimi siku hiyo nilikuona kwenye ndoto. Basi inuka. Ile ndoto aliyokwambia Habib al-Habshi, ameingia Saudia, mfalme, wafalme wote wamsikiza yeye. Nimehudhuria maulid na yeye, tumeingia kwenye gari yake. Basi tukiingia kwenye maulid, wale wenye maulid ni za Kiamani, waziri wa petroli na mawaziri wote wako pale. Zaim hata rafiki yako Omar Kamel alikuwepo, Muhammad Abdulrahmani walikuwepo. Basi yule alikuwa akimkanda maguu za Kiamani, akimkanda maguu Habib Abdul Qadir. Akiinuka pale enda kwa Muhammad Ali Maliki akimkanda maguu, akitoka pale enda kwa Sharif Haddad kumkanda maguu. Mafalume wote wameinua wamekaa chini. Ule ufalume walikuwa wao wamewekwa na wafalume, wamewasaidia watu hadhari ni wengi, amewasaidia kupita Dubai wakapata jinsia. Pale Maka wengi sana, durusi zake ilikuwa zikijaa watu. Leo ndio hauli yake, na alikufa tarehe 19. Na Abdullah bin Hussein naye ndio mwenyewe usiulize, huyu ndiye shekhe lake babake Muhammad bin Hussein. Muhammad bin Hussein ambaye kwamba ni mufti Makka, mufti al-Haramain, alikuwa ni mufti wa Makka wakati huo wa elimu. Alizunguka kwa mashehe wote akasoma. Ana saida ambayo kwamba ile saida imeswaliwa na wanazuoni wengi sana. Alipokwenda Habib al-Habshi asema, katika kitu kikubwa ambayo nimekipata ni kuswalia ile saida ya babangu na ile nadhara ambayo nilikuwa nayo. Mwenyezi Mungu kwa kutaja watu wema, Mwenyezi Mungu atatutengenezea sisi mambo yetu. Mwenyezi Mungu atupe afya. Mwenyezi Mungu atengeneze nyoyo zetu. Mwenyezi Mungu atengenezee watoto wetu. Mwenyezi Mungu atengenezee hali zetu. Wa bihadha, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sallu ala nabi.
Nad'uka la nad'u siwaka ilahana.
Kwa niaba ya Habib Mukhtar na ndugu zake pamoja na kamati ya Masjid Anisa inayoshirikiana na wao katika uendeshaji wa msikiti, nachukua fursa hii kuwashukuru nyote mliohudhuria katika hafla hii, hafla ambayo imefana na kutia watu nyoyo za raha na furaha pamoja na mafanikio makubwa katika maisha yao. Mwenyezi Mungu kama alivyowafurahisha hapa katika makao yenu ya hafla hii ya leo, na inshallah kwa kudra ya hia atawafurahisha manyumbani kwenu mutakaporudi kwa raha na furaha pamoja na vigelegele. Nachukua fursa hii kuwaambia ndugu zangu wanaopinga hafla kama hizi ya kwamba annabiyu hayyun, hatoki, hata tukifa bado yuko na sisi, tutakuwa naye milele na milele mpaka yaumul mahshar. Tutakuwa na yeye na wale ambao walikuwa hawampendi na wampinga hapa, siku hiyo mkiwa karibu naye watajiona watakapokuwepo. Shukran lakum. Mwenyezi Mungu awajaze kila kheri, baraka na mafanikio mema kwa kuja kuhudhuria hafla hii. Shukran lakum, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sallu ala nabi.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.